Jisikiaje ukiwa umefaulu alafu umekosa chuo? Na hiyo ndio inawatokea wengi wa wanafunzi wahitimu wa kidato cha sita miaka hivi karibuni. Kufaulu kufanya usome chochote, bali matokeo yako yana mchango mkubwa katika kuathiri ndoto zako na malengo yako ya kimaisha. Ziko sababu mbalimbali ambazo zinawafanya wanafunzi wakose chuo hasa kwenye dirisha la kwanza. Moja ya sababu zaidi ni wako wanafunzi ambao wanapendelea zaidi kusoma Dar es Salaam. Ndiyo namaanisha Dar es Salaam. Dar es Salaam wanataka kuomba Dar es Salaam na wa mkoani pia anataka kuomba Dar es Salaam, na hiyo inawafanya zaidi vyuo vya Dar es Salaam kupokea pool kubwa ya maombi ya chuo, na hivyo huzingatia zaidi wale wanafunzi waliofanya vizuri peke yake. Lakini sababu ya pili ambayo ni ya msingi zaidi, wako wanafunzi ambao wana focus na kuomba chuo peke yake, yaani yeye anataka kusoma University of Dar es Salaam, na wakati mwingine wanachagua hata kozi ambazo hawazijui, hawazielewi, hawajui akimaliza watafanya nini, almuhimu iwe University of Dar es Salaam. Na hiyo pia inawafanya wanafunzi wengi kukosa nafasi ya kujiunga chuo hasa kwenye dirisha la. Lakini sababu ya tatu na sababu muhimu ni kutokuwa na mbadala, yani kufocus na kozi moja. Yani inamaanisha wanafunzi wa PCB wana focus kusoma medicine peke yake, hawana mbadala. Matokeo yake wanajikuta wanakosa hiyo kozi ya medicine kwa sababu kuna vyuo vichache ambavyo vinatoa hiyo kozi ya medicine, lakini pia kutokana na viwango ambavyo vimewekwa wanafanya wanakosa. Lakini sababu ya tatu ambayo ni sababu ya muhimu ni wanafunzi kutokuwa na uelewa wa maombi ya chuo, na wako baadhi wanaombewa chuo na watu wa stationery, hiyo inawafanya wakose nafasi ya kuendelea mbele. Sasa kuanzia hapo tunatokaje hapa?